Rigathi wa Gachagua.
Baito moyaseo. Moyaseo ingi. Mavinda onthe. Muriega. Muriega ringi. Kiki mahui. Hi cousin. Oh. Ananitukana kwa Waluhya. Sasa wewe Kasongo, kama ni mwanaume, kuja hapa kwa makuzo unitishe ama unitukane, si ndio? Si akuje hapa ajaribu, ajaribu hapa kwa makuzo. Makuzo wapendane wasipendane, wakae pamoja wasikae pamoja, watafute serikali pamoja wasitafute. Tumsukume, tumufinye pale tumemkiwa. Sasa nimesikia Matiang'i amemfukuza Kisii, Wamalwa na anatembea na Malala. Sasa ati anasema vile mambo imekuwa ngumu, ati chama yangu inaitwaje? Kazi yake ni gani? Kazi yake ni gani? Si ndio mimi nimefika hapa, sijakuja kazi ingine, nimekuja kusikiza nini? Nimekuja kusikiza nini? Hapa Kike, hapa Mbooni, munasemaje? Ati munasemaje Kikema? Ati munasemaje? Ati hapa ni one time. Wacha nione. Haya, haya, haya. Harambee! Wewe Ruto, wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. Wewe Zakayo. Wewe Keng'ei. Wewe muuaji. Wewe mtu ya Singapore. Wewe mtu ya kutenga. Wewe adui ya Wakamba. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Bas, mimi nimetosheka. Wacha sasa niende Wamunyoro. Si niende Wamunyoro sasa? Si kazi imekwisha? Si nimesikiza ground? Sasa wacha niambie nyinyi tafadhali, my cousins, Makuzo, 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 haki ya Mungu, msilete mchezo kwa hii uchaguzi. Eh? Msilete hii uchaguzi tumeunda. Mambo ya Kasongo ni kufinish. Tumepanga kila pahali. Pahali imebaki kidogo ni hapa Ukambani. Kidogo tu. Na ile kazi imebaki hapa Ukambani. Unajua kura ya Ukambani ndiyo kura ile naaminika sana Jamhuri ya Kenya. Ile naambiwa sure bet you can take to the bank. Ya kwamba Kalonzo akiongea maneno imefanya nini? Kalonzo ni kiongozi, si kiongozi? Akisema amesema. Iko mwingine ya kusema hapa? Amesema ni one term. Kalonzo amesema ni one term. Kwa hivyo itakuwaje? Kalonzo amesema ni one term. Kwa hivyo itakuwa, lakini ndio ive, lazima mchukue kura. Kila mtu, mama, mzee, vijana, kila mtu achukue kura. Tunataka hii Kasongo tumfukuze na kura zaidi ya milioni 5. Ndio asiende kotini na asikatalie kwa kiti. Ndio hiyo kura ijae. Ile kura tunaamini zaidi iko hapa Ukambani. Lakini itakuwa kura ya kusaidia Kenya kama uko na kadi. Vijana mko kadi? Riggy G yako kadi. Je, wewe? Nikisema Gen Z sema niko kadi. Gen Z? Gen Z? Lakini iko shida moja.
Dr. Kalonzo Musyoka. Pale Nakuru nimepigiwa simu. Kasongo ameanza ukora na ubaguzi. Vitambulisho ya watu ya mlima, vitambulisho ya Wakamba, vitambulisho ya Wabagusii, vitambulisho ya Waluhya, vitambulisho ya Mijikenda, ukiuliza inakaa mwezi 3. Ile ya Wakalenjin ni watu yake, wakiuliza wiki 2, chifu nachukua anawapelekea. Wewe Kasongo, wacha ubaguzi. Patia kila mtu kitambulisho. Hawa Wakamba ni wa Kenya, hawa watu ya mlima ni wa Kenya, hawa Waluhya ni wa Kenya, Wakisii ni wa Kenya. Wewe unaleta ubaguzi, unasema ati vitambulisho ipewe jamii yako, ati hao wengine wakanyangiwe vitambulisho wasikupeleke nyumbani. Tunataka kuambia the registrar of person, stop discrimination on instructions from Kasongo to discriminate against communities which Kasongo in his thinking anafikiria ndio hataki yeye. I want to tell you, Registrar of Persons and Kasongo, it's not just the Kamba and the Luhya, the Kisii ya Mlima hataki wewe. Mkenya wote amechoka na wewe, including the Kalenjin. Wanasema ni one term. SHA haifanyi kazi kwa Wakale. Bolea hakuna. Everybody is tired. Hapa SHA anafanya kazi? SHA anafanya kazi? Kuna hii mtu anaitwa Aden Duale alikuwa anasema jana ati SHA inafanya kazi kila mahali. Hapa inafanya kazi? Ni muongo si muongo? Hii SHA nimesema jana, tumeambiwa na wataalamu wa insurance, SHA will collapse within 6 months. Na tumeambia mahospitali msiwache pesa yenu kukaa huko. Hatutaki SHA ikianguka mahospitali yetu ianguke. Tunataka mahospitali muitishe pesa yenu 90 billion, mlipwe na mseme ndio mpeane huduma, mpewe deposit kwanza. Ndio hii SHA ikianguka mahospitali yetu isimame. Si tumekubaliana? Sasa watu yangu tumeelewana? Tutafukuza hii Kasongo? Huyu Kalonzo mnampangiaje? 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 Sasa hiyo safari atatembea. Askari ya kumchunga iko wapi? Lakini nyinyi Wakamba, huyu Kalonzo mnampenda, lakini kila uchaguzi mnamchanganya. Mnatekua watu ya vyama haijulikani. Ile ya Kavaloko mnaweka huko, si ndio? Wakifika huko wanamsaliti. Ile akina Mutuse ni bure si bure? Sasa watu kama hao akina Mutuse, akina Kawaya wanaenda kwa Kasongo kuhujumu Kalonzo na kusema ati Kalonzo ni bure, ati Wakamba ni ovyo. Sasa nyinyi mtachagua kiongozi namna gani, alafu mchague wasaliti wakuje wamwangaishe? Mimi nauliza nyinyi kwa heshima, pale mlimani mimi nimetangaza operation inaitwa Fagia, ya kufagia wasaliti wo. Nikisema harambee mseme fagia. Harambee! Wasaliti wote, Mutuse, Kavaloko, Kawaya, Nimrod Mbai, wasaliti ya Wakamba, UDA, Wirubaro, Soprano na Kasongo. Na Kasongo afagiliwe asifagiliwe? Unajua pale mlimani nimekanyagia Kasongo, ameenda kutafuta mtu anaitwa Soprano, Deputy President Bonoko, ni Bonoko si Bonoko, ati amsaidie. Sasa yeye akifika pale ati kusaidia Kasongo, hii Kasongo hana bahati, mambo yake imeharibika. Ati ile mtu ametegemea akifika pale kuongea na watu, ati anasema ni fire. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni Soprano si Soprano. Hii Soprano ni bure si bure? Si Kasongo wako na shida. Ati ndio mtu amelete ati kushindana na Riggy G. Sasa watu ya mlima wanamwangalia, wanasikiza ile kasauti, wanainamisha kichwa, wanasema hii Kasongo mambo yake ni mbaya. Si ndio? Tumekubaliana watu wetu. Mtaamuka mapema kufukuza Kasongo saa ngapi?
Ati saa 11. Hii kijana akamatwe hii. Ati saa 11. Wewe Wakamba msilete mchezo. Kasongo hawezi fukuzwa saa 11. Hii ni mtu mbaya. Saa ya kufukuza Kasongo ni saa 7 ya usiku, mkuwe mumeamuka. Harambee! Nisalimie makuzo nyumbani. Mtakuja kunitembelea Wamunyoro? Mtakuja? Mtakuja siku gani? Eh? Eh? Haya, Kasongo akija, kwa sababu atakuja, anatayarisha pesa na magunia. Pale mlimani nimepangia yeye maneno mzuri. Pale sisi unajua ni wafanyabiashara. Hatuwezi sikiza uongo bure. Kusikiza uongo ni hasara kubwa. Pale nimeweka bei. Kasongo akija akitaka uende mkutano wake, chief ama mzee ya nyumba 10 anakupatia ngiri 3 ndio uende kusikiza uongo ya Kasongo. Si ndio? Ukifika kwa mkutano ya Kasongo unanyamaza. Akitaka umpigie makofi unaongeza 2,000. Si ndio? Akitaka mcheke ati aone meno ya Mkamba anaongeza 2,000 nyingine. Kazi yetu ni kunyoa Kasongo. Kasongo anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Sasa akija hapa muambie our cousin Riggy G alikuwa hapa na akatuambia wewe ni bure na akasema tukunyoe. Kwa hivyo tumalizie mapema, utuachie kitu, alafu fanya nini? Harambee! Kalonzo anatosha atoshi? Ameiva hajaiva? Apewe asipewe? Ainuliwe asiinuliwe? Wangapi nasema kiongozi ainuliwe? Bas. Sasa nyinyi nikisikia Kasongo amekuja hapa, mumesikiza yeye bila kumlipisha na kumuonesha meno ya Wakamba, haki ya Mungu nitakuja na kiboko kuchapa nyinyi. Hiyo mtu aangaishwe, ataangaishwa? Kasongo aangaishwe asiangaishwe? Aangaishwe asiangaishwe? Asanteni sana watu ya Kikiba.
Asanteni. Alikuwa pale Deputy Governor Mutula, she was there. Mwetu ambaye Mbambua. So amepotelea.